Si wewe ulivyo mkuu, utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili e Bwana, wastahili utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili e Yesu, wastahili Baba, wastahili, wastahili Mungu Mwenyezi, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili Mungu Mwenyezi, wastahili, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili e Bwana, wastahili, hakuna kama wewe, wastahili, uliyekuweko, wastahili, utakaye kuweko, wastahili e Bwana, stahili, tunakuabudu, wastahili, pokea sifa za mioyo yetu, wastahili, haleluya, wastahili e Yesu, wastahili, wewe ndiye Mungu wastahili, Mungu wa miungu, wastahili, haleluya, wastahili e Yesu, wastahili, utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili Mungu Mwenyezi, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili Mungu uliyetuumba, wastahili, haleluya, wastahili Hey Yesu, wastahili. Hakika Bwana unastahili sifa na heshima na utukufu wa mioyo yetu, mfalme wa amani.
Yehova, wewe peke yako Bwana wa mabwana, wa miungu yote, wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, peke yako Bwana unastahili, Mungu muweza, unastahili e Bwana kutukuzwa, unastahili e Bwana kuabudiwa, unastahili e Bwana kupokea sifa na utukufu, maana peke yako umetukuka e Bwana.
Hakika unastahili sifa na heshima na utukufu wa mioyo yetu, e Mungu mwenye enzi, e Mungu mwenye nguvu, e Mungu uliyekuweko uko na utazidi kuweko, e Mungu uliyetamalaki, e Mungu uliyetamalaki, e Mungu ambaye Bwana mbingu zinahubiri utukufu wako, dunia yote imejaa utukufu wako.
Peke yako hakika wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. Ni wewe Mungu uliyetupigania uzima, ni wewe Mungu uliyetupigania, ni wewe Mungu uliyetustahilisha e Bwana, hata kuwa na uhai na pumzi tena e Mfalme, ambao Bwana tunaipumua wakati huu na majira na saa, Mungu wa mbinguni.
Wewe ni Mungu katikati ya miungu, wewe ni Bwana katikati ya mabwana, wewe ni mfalme katikati ya wafalme. Hakika unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa.
Maana tunajua Yehova ni wengi Bwana tunaamka nao, lakini sio wote e Bwana tumefika wakati wa mbinguni.
Wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe ambaye ni mwema.
Sisi ni nani e Bwana hata wakati huu tukupe mbele za uso wako? Sisi ni nani e Bwana hata tuweze kupaza sauti zetu tena wakati huu Mungu wa mbinguni?
Oh, unastahili, unastahili, unastahili Bwana, uliyejaa wema na fadhili.
Tunajua ni wewe Mungu mwenye uweza uliotustahilisha, e Bwana.
Wewe uliyejaa wema na fadhili, wewe Bwana unayetutunza, wewe Mungu unayetetea, wewe Mungu unayetushindia, wewe Mungu uliye pamoja nasi kila wakati na nyakati na majira.
Tunajua hakika ni wewe Mungu mwenye nguvu uliotupa tena neema hii. Tunajua ni mkono wako wenye nguvu uliotupigania na kututetea katika nyakati zote, e Bwana. Oh, tangia alfajiri hadi mpaka wakati huu, Mungu wa mbinguni, tunajua ni uweza wako na nguvu zako, e Mungu unaishi na kutawala.
Litukuzwe jina la Yesu, litukuzwe damu ya Yesu. Uinuliwe juu sana, wewe uliyeinuliwa juu sana, maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe anayestahili sifa na heshima, bali vyote ni vya kwako.
Tunajua hakika ni uweza wako na nguvu zako, Mungu wa mbinguni. Hata wakati huu na majira na saa, e Bwana, kila mwenye uhai anayepumua, e Mungu wa mbinguni, ni wewe tu mtetezi wetu uliye hai, uliotupigania, e Mungu wa mbinguni, tukijua hakika Bwana si kwa uweza wala si kwa nguvu wala si kwa juhudi zetu, bali hakika Mungu wa mbinguni ni uweza wako na nguvu zako.
Sifa, heshima na utukufu ni za kwako, e Bwana. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, wewe ambaye Bwana umetupa neema muda huu na saa hii, wewe ambaye Bwana umetupa kibali muda huu na saa hii, nasi Bwana mbele zako, oh, tunasogea kwa damu ya Yesu, tunasogea kwa damu ya Yesu, tunasogea kwa damu ya Yesu, oh, tukijipatanisha na wewe Bwana, tukipatanisha nafsi zetu pamoja na wewe kwa damu ya Yesu Kristo, tukipatanisha ye Bwana nafsi ya kila mmoja katika eneo hili, oh, na wewe kwa damu ya Yesu.
Nasi e Bwana tunajua tukustahili, bali ni huruma yako tu, maana sisi ni wanadamu na sisi tujihesabie haki ya kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu, ye Mungu wa mbinguni. Nasi e Bwana, wakati huu na majira na saa, Mungu Baba, tunasogea mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tukinyenyekea kwako Mtakatifu, Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, tunaomba rehema na msamaha kwako e Bwana, tunaomba rehema na msamaha kwako e Mungu wa mbinguni.
Tukiomba ye Bwana, tukiomba ye Bwana, tukiomba ye Bwana, nguvu zako ziwe pamoja nasi, uwezo wako uwe pamoja nasi, ukuu wako uwe pamoja nasi, wewe unastahili.
Hivi tulivyo e Bwana, tustahili kwako e Bwana, kwa maana tumekutenda dhambi wewe peke yako, tumekuasi wewe Muumba wetu, tumekukosea wewe Muumba wetu.
Oh, tupate kukushukuru, tupate kukushukuru, tupate kukushukuru, tupate kukuhimidi, tupate kukuabudu, tupate kukuinua.
Twende kwa nani wakati wa Mungu wa mbinguni?
Wewe ambaye ndiye Bwana, wewe ambaye ndiye Bwana, wewe ambaye ndiye Bwana, wewe ambaye ndiye Bwana, umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema.
Tunajua kwako kuna msamaha, tunajua kwako kuna ondoleo la dhambi, tunajua kwako hakika Bwana kuna kusafishwa tena Mfalme. Ndio maana Yesu Kristo hakika Bwana umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nawe utatupumzisha e Bwana.
Hakika, hakika Bwana umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema.
Nasi Mungu wa mbinguni tumekuja na mizigo hii ya dhambi, tumekuja na mizigo hii ya uchafu, tumekuja na mizigo hii ya kila namna ya usuda.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwema, unayetuwazia mema, unayetuwazia mema. Nasi Bwana tumesogea kwako tukijua, oh, kwako kuna msamaha, kwako kuna uponyaji, kwako kuna rehema, oh, kwako kuna kustiriwa.
Oh Mungu wa mbinguni, tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, tuoshe kwa damu yako Yesu Kristo. Mahali popote Mfalme tulipokutenda dhambi wewe, tulipokukosea wewe Muumba wetu, iwe ni kwa kujua na kutokujua, iwe ni kwa kutenda na kutokutenda, wewe Mungu usiofichika, wewe Mungu umeona mpaka sirini mwetu, wewe Mungu unayejua ndani ya mawazo yetu yote ya kwamba tunawaza nini, tunawaza uchafu, tunawaza dhambi, tunawaza matendo mabaya.
Oh, tusitiri, tusitiri kwa damu ya Yesu, tusitiri kwa damu ya Yesu. Oh, tuoshe kwa damu ya Yesu, tuoshe kwa damu ya Yesu. Tembea ye Bwana katikati yetu kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako. Tutembelee Bwana, tutembelee, tembelea ndugu zetu, tembelea jamaa zetu, tembelea marafiki zetu, tembelea ye Bwana ndugu zetu.
Tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, tuoshe kwa damu yako Yesu Kristo.
Oh, tembea katikati ya maisha yetu. Nguvu zako Bwana ziwe pamoja nasi, uweza wako Bwana uwe pamoja nasi.
Hakika Mfalme, tuoshe tena e Bwana, nasi tutakuwa safi tena mbele zako e Mungu wa mbinguni.
Oh, tukuone kila wakati, tukuone kila wakati.
Angalia neno lako upate kulitimiza ndani yetu, Mungu mwenye uweza uliosema sasa dhambi zetu zijapokuwa ni nyekundu, wewe Mungu utatusafisha nasi tutakuwa weupe kama theluji tena e Bwana.
We Mungu uliye mwaminifu, we Mungu uliye mwaminifu, we Mungu uliye mwaminifu, wewe Mungu uliye mwaminifu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Nasi tunahitaji msaada huo wakati huo, tunahitaji neema hiyo kwa wakati huo, tunahitaji rehema hiyo kwa wakati huo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, tukuone wewe Bwana, tukuone wewe Bwana, tukuone wewe Bwana, tukuone wewe Bwana, ukiwaokoa ndugu zetu, ukiwaokoa ndugu zetu, ukiwaokoa jamaa zetu, ukiwaokoa jirani zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa maana hakika Mungu Baba, najua nimekutenda dhambi wewe, nimekukosea wewe Muumba wangu. Nende kwa nani Mfalme? Kwa wanadamu ni nani mwanadamu awezaye kunisamehe?
Oh, tunajua kwako kuna msaada tena wa kweli, kuna msaada tena wa kweli.
Hakuna katika ulimwengu ila ni wewe tu Mwokozi Yesu, ila ni wewe Bwana uliokufa kwa ajili yangu, ila ni wewe Bwana uliomwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Oh, tunahitaji Roho wako, tunahitaji Roho wako kwa damu ya Yesu. Atende kazi, atende kazi, atende kazi katikati ya maisha yetu, atende kazi.
E Bwana, ukaacha enzi na mamlaka, ukaacha usultani kwa ajili yangu, e Mungu mwenye dhambi.
Neema yako e Bwana, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu.
Nani e Bwana nimekukimbilia wewe Mfalme, ili nisiaibike tena e Mfalme, nisiaibike milele.
Itembee, itembee Bwana, itembee Bwana, neema ya wokovu itembee, itembee, itembee ikiokoa, itembee ikiponya, itembee ikiuisha.
Naomba rehema zako Bwana, naomba rehema zako e Mfalme, naomba huruma yako Mungu Baba, kwa maana hakika wewe ni Mungu, maana hakika Bwana hakuna jambo lolote lisilowezekana kwako.
Neema yako Bwana itembee, itembee Bwana, na akili, na akili, na akili na fahamu za watu wako zifunguke, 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 zifunguke.
Kwako tena e Bwana kuna msamaha, kwako kuna rehema, kwako hakika Bwana wewe ni Mungu, ahadi zako ni kweli.
E Mungu uliye hai, upenyo wa Roho wako Mtakatifu upate nafasi kwenye mioyo ya watu wako.
Ulisema kumbukeni fadhili na yote, hakika Bwana utaturudia. Nami hakika Bwana nimegeuka Yesu, nimekurudia wewe tena Muumba wangu, nimekurudia wewe Mwokozi wangu Yesu.
Wone bisha hodi, wone bisha hodi, wone bisha hodi. O mfalme wa amani, achilia kibali cha kila mmoja ukufungulia mlango ndani ya moyo wake, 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 ili ye Bwana uingie, ili ye Bwana uingie, uwe Bwana Mwokozi wa kila mmoja, e Bwana, katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu.
Nisamehe Bwana, nirehemu e Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kristo Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
Oh, tukuone wewe Bwana, tukuone wewe Bwana.
Asante Yesu kwa ahadi yako tena juu yangu, Mungu wa mbinguni. Maana umesema hukuniacha yatima, bali umeniachia msaidizi ambaye ni Roho wako Mtakatifu.
Nguvu zako mfalme, nguvu zako Yesu zipite kwa damu ya Yesu, nguvu zako Yesu zipite kwa damu ya Yesu.
Karibu sasa, kiongozi mwema, wewe Mungu pamoja nami mwanadamu, karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya roho yangu, karibu ndani Nahitaji uniongoze wewe, unitawale wewe, mapenzi yako yathibitika, mapenzi yako yadhihirike katika jina la Yesu Kristo.
Iliye Bwana, iliye Bwana, iliye Bwana, tuzidi kukuona wewe, tuzidi kukuona wewe mfalme, Wewe mfalme wa amani, o Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo naenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na nguvu za giza zinazotenda kazi katikati ya maisha ya watu wako, katikati ya maisha ya watu wako.
Roho Mtakatifu, nahitaji kibali e Bwana, jioni njema, hakika nisimame sasa na mapenzi yako, sasa na makusudi yako uliyokusudia e Bwana.
Kwa damu ya Yesu naenda kinyume na hizo nguvu za giza, naziharibu, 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 naziharibu kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu na kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Jioni njema e Mungu wa mbinguni, nisimamishe Mungu mwenye uweza katika yale ambayo uliyokusudia e Bwana, maana wewe ni Mungu uliyesema umeweka walinzi juu ya taifa lako, umeweka walinzi juu ya Tanzania, umeweka walinzi juu ya Afrika, umeweka walinzi juu ya mabara ya Asia, na watanyamaza wala watatulia.
Bali ye Bwana, nasimamisha nguvu ya damu ya Yesu, nasimamisha nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu itembee, itembee, itende kazi, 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 itende kazi.
Hakika Mungu Baba ukasema, ninyi mnayemkumbusha Bwana msiwe na kimya mpaka hapo atakaposema basi. Nami Bwana nimesimama mbele za uso wako wakati huu, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya damu ya Yesu itende kazi, mamlaka ya jina la Yesu itende kazi, oh, kwa utukufu wa jina la Yesu. E Mungu uliye hai,
Roho Mtakatifu, kiongozi mwema, niongoze tena e Bwana, nipe kibali e Bwana, kuyanena yale ambayo Bwana unayotaka wewe, kuyanena wewe unayajua wewe mfalme, yale yasiyoonekana katika macho ya nyama.
wewe uliyeinuliwa juu sana mfalme, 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 wewe unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Bwana wauweza ukapate kunisimamisha, nikapate kusimama nayo jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Oh, tunakupa nafasi ya kwanza, tunakupa nafasi ya kwanza katikati ya maisha yetu, ukatawale Bwana, ukatawale mfalme, ukatawale mfalme, utawale watoto wetu, utawale dada zetu, utawale mama zetu, utawale Bwana, utawale Bwana, utawale kila eneo, utawale kila mahali.
Hakika mfalme, nina kila sababu kukushukuru. Roho Mtakatifu, kiongozi mwema, nahitaji msaada wako na neema yako e Bwana, na kibali chako e mfalme. Hicho ndicho Mungu mwenye nguvu, dua zangu na sala zangu zikapate kibali mbele za Baba yetu wa mbinguni.
Nguvu zako Yesu, nguvu zako Yesu, nguvu zako Yesu zikalifunike, zikalifunike taifa, zikafunike kila mmoja.
Nami e Bwana nasimama juu ya nchi ya Tanzania, juu ya taifa letu la Tanzania, nikiomba toba na rehema e Bwana, mahali popote mfalme tulipoenda kinyume na wewe, iwe ni kwa kujua na kutokujua.
Oh, zikapite, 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 zikapite. Wema wako na fadhili zako, wema wako na fadhili zako, wema wako na fadhili zako zitamarakie Bwana ndani ya taifa letu, zitamaraki Bwana katikati yetu.
Wewe Mungu wa mbinguni uliyeshuhudia, wewe Mungu wa mbinguni uliyesikia, kwa maana ardhi hakika Bwana inapiga kelele ikileta mashtaka mbele za uso wako kwa ajili ya kila ghadhabu, kwa ajili ya kila uovu, kwa ajili ya kila dhambi iliyotendeka katika ardhi ya Mungu wa mbinguni, juu ya taifa ile Bwana.
Oh Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, tukuone wewe Bwana, tukuone wewe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Mbingu hizi Bwana zimeandika kila namna uchafu na kila namna ubaya uliotendeka ndani ya ardhi, uliotendeka chini ya anga ile.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukapate kusafisha kwa damu ya Yesu.
Mungu wa mbinguni tusamehe, Mungu wa mbinguni turehemu, Mungu wa mbinguni tosha kwa damu yako Yesu. Twende kwa nani e Bwana?
Nasafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nikitangaza wema wako na fadhili zako katikati ya maisha, katikati ya maisha, katikati ya maisha.
Tanzania twende kwa nani? Afrika twende kwa nani? Tumekukimbilia wewe Mungu wa miungu yote e Bwana, tumekukimbilia wewe mfalme wa wafalme, tumekukimbilia wewe Mungu mwenye rehema.
E Mungu uliye hai,
Samehe kila uasi e Bwana, samehe kila uovu ambao Bwana tumeuendea, tumeufanya e mfalme, iwe ni kwa kujua na kutokujua, iwe ni wakuu wa nchi.
wewe unastahili, hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe.
Hakika Bwana wameingia maagano na miungu mingine, wameingia maagano na mataifa mengine, hata wakakuasi wewe, wakakuasi wewe, wakakuacha wewe Mungu wa mbinguni.
Kwa damu ya Yesu tunavunja hayo maagano, kwa damu ya Yesu tunavunja hayo maagano, kwa damu ya Yesu tunavunja hayo maagano, tunayavunja kwa damu ya Yesu, tunayavunja kwa damu ya Yesu.
Samehe dhambi hiyo, samehe uovu huo, samehe dhambi hiyo Mungu wa mbinguni, samehe dhambi hiyo Bwana, usituhesabie katika Tanzania hii uovu wewe Bwana, dhambi hiyo Mungu wa mbinguni.
Ikiwa kuna hati yoyote ya mashtaka, oh, tunayo damu ya Yesu iliyotulipia hati ya mashtaka, tunayalipa damu ya Yesu, tunayalipa damu ya Yesu, tukitangaza, tukitangaza, tukitangaza wema wako juu ya ulimwengu na juu ya watu wote, wapate ukujua wewe, wapate ukuishia wewe, wapate ukuona wewe, wapate ukuona wewe.
Yesu Kristo Mwokozi wetu, damu yako ya thamani uliachilia kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kwa ajili ya utakaso, ikanene mema ndani ya taifa letu la Tanzania, kwa maana hakika wewe ni Mungu. Liangalie neno lako e Bwana uliposema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi ulivyoipenda Tanzania, kwa maana jinsi ulivyoipenda Afrika, hata ukashusha msamaha, hata ukashusha rehema, hata ukashusha utakaso, hata ukashusha ufalme wako tena e Bwana, ukapata kumiliki katika taifa hili letu la Tanzania.
Wewe Mungu uliye hai, wewe Mungu uliye hai, wewe Mungu uliye hai, wewe Mungu uliye hai, wewe Mungu uliye hai. Baraka yako Bwana, baraka yako ya msalaba iwe juu ya Tanzania, iwe juu ya Afrika, iwe juu ya dunia nzima na mataifa yake yote, juu ya watu wake wote.
Mungu wa mbinguni, samehe Bwana, samehe kila uasi, samehe kila uovu, samehe kila makosa ambayo Bwana ni sisi wa Afrika tumeenda kuabudu miungu mingine, tukaabudu waganga na wachawi, tukaabudu mizimu.
Damu ya Yesu ipite, ipite, ipite. Damu ya Yesu ipite ndani ya Tanzania, ipite ndani ya Afrika, ipite ndani ya mataifa yote duniani na ulimwenguni. Oh, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe uliye Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, kwa maana hakika Bwana tumeenda katika nyakati za ujinga, tumefanya ujinga, tumefanya uchafu, tukakuacha wewe muumba wetu, tukakuacha wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tukakuacha wewe mfalme wa wafalme.
Nasi Bwana, nasi Bwana, nasi Bwana tunakuitia wewe, tukijua kwako pekee, kwako pekee ndo kuna uponyaji, kwako pekee ndo kuna msamaha, kwako pekee ndo kuna wokovu wa kweli.
Bwana, samehe dhambi hiyo, samehe makosa e Bwana, maana hakika wewe ni Mungu unayejua. Yamkini e Bwana, mikoo mbalimbali zimeenda kinyume na wewe ndani ya taifa hili, Tukakuasi Muumba wetu, tukakukosea wewe Bwana.
E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu utukuzwe Bwana, Utukuzwe Mfalme, uhimidiwe Mungu wa rehema, uzidi kutamalaki, nguvu zako zidi kutamalaki, nguvu zako zizidi kupita, upite Mungu uliye hai.
Tusamehe Mungu wa mbinguni, samehe uovu, samehe dhambi hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu Baba, nasimama mbele za uso wako, kwa maana wewe ni Mungu hakika, Bwana wa sheria zako, wewe ni Mungu wa maagano yako, wewe ni Mungu hakika ni roho, na kama ni roho e Bwana, uchangamani na dini yoyote, uchangamani na dhehebu lolote, uchangamani na sheria za wanadamu, bali kila mwanadamu ulimuumba kwa sura na mfano wako.
Oh Jesus, yes, oh yes, agano jipya la damu ya Yesu litende kazi, litende kazi, litende kazi. Oh Kristo Yesu Bwana, nalipatanisha agano jipya na taifa la Tanzania kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wote walioko ndani yake, na wote walioko ndani yake.
Nasi e Bwana tumesimama mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Tunaomba toba hata kwa ajili ya viongozi wetu wa nchi ambao ni rais, mawaziri, wabunge, kila sekta mbalimbali mpaka ngazi ya chini.
Nalipatanisha bara Afrika na agano jipya kwa damu ya Yesu. Hilo agano ambalo Bwana limebeba uzima, limebeba uzima. Agano la damu ya Yesu ambalo limebeba uzima, oh, limebeba uponyaji, limebeba kuwa huru, limebeba we Bwana, oh, samea, limebeba msamaha, limebeba msamaha.
Oh Mungu wa mbinguni, tunaomba toba na rehema ye Bwana, tunaomba msamaha kwako Mungu wa mbinguni. Yamkini wamekuasi wewe Mungu wa Baba, wamekuacha wewe Mungu wa mbinguni.
Litende kazi ndani ya Afrika, litende kazi ndani ya ulimwengu.
Ndio maana ye Bwana tumepatwa na mabaya, tumepatwa na adha na ziki za aina mbalimbali, tumepigwa na tauni, tumepigwa na magonjwa ya kila namna.
Udhibitike wewe, udhibitike wewe Bwana, kila wakati na nyakati na majira.
Mungu Baba tusamehe, Mungu Baba turehemu, samehe uovu ye Bwana, samehe dhambi ye Mfalme, samehe ye Bwana, kwa maana Mungu Baba umesema, umeangalia mmoja aliyosimama kwa ajili ya taifa wapate kuliponya, umeangalia mmoja aliyosimama kwa ajili ya wananchi wapate kuwaponya, wapate kuwasamehe.
Udhibitike Mfalme, udhibitike Mfalme, udhibitike e Mungu mwenye nguvu, udhibitike katikati ya maisha yetu, udhibitike Bwana, udhibitike we Bwana, maana tumeukimbilia wewe, tumeukimbilia wewe, tumeukimbilia wewe, tuna uhakika na wewe Bwana, na ndio maana tumekuja kwako.
Nasi tunaomba rehema kwako, tunaomba msamaha kwako kwa ajili ya viongozi wote.
Tuna uhakika na wewe Bwana, na ndio maana tumekuja kwako, tukijua wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo, tukijua wewe ni Mungu ambaye tukija kwako, oh, tutapata msaada, tutapata majibu, tutapata uponyaji, oh, tutapata kuokolewa, tutapata kuwa huru.
Mungu wa mbinguni, samehe, samehe kila uasi, samehe kila uovu, samehe kila dhambi. Hakika Bwana wameiendea, wameifanya, wameitenda. Hakika Mungu wa mbinguni, uoshe uchafu, uoshe uasi, hakika usituhesabie e Bwana dhambi ya Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Oh, asante Mfalme, asante Mfalme, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hakika Mungu Baba, tuna kila sababu kukushukuru.
Uhimidiwe wewe, uhimidiwe wewe, uinuliwe wewe, uinuliwe wewe.
Asante Mungu mwema kwa rehema zako. Asante Mungu mwema kwa huruma wako.
Wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe ambaye Bwana umetuachilia neema hii, umetupa neema hii, umetupa neema hii kwa majira haya na wakati uwe Bwana, nasi tunaachia hii neema ya Bwana itembee, itembee katikati ya maeneo, itembee kila mahali.
Asante Mungu mwema kwa neema yako na upendo wako tena e Bwana, ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya nchi ye Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa huruma wako, asante kwa upendo wako Yesu, asante kwa damu yako ya thamani, ambayo damu hiyo Bwana inafanya upatanisho tena ya Mungu wa mbinguni.
Hii neema Bwana itembee, itembee Bwana, itembee mashariki, itembee magharibi, itembee kaskazini, itembee kusini.
Oh, ardhi na anga ile, hakika Mungu Baba likubalike mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai.
E Mungu uliye hai, ukadhibitike, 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 na ijulikane uko Mungu ambaye Bwana umekusudia, umekusudia oh kuponya, umekusudia kuokoa, umekusudia kuuisha.
Ninakushukuru Mungu Baba, maana hakika mfalme wewe Mungu wa mbinguni umeyasikia mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo.
E Mungu mtu mwaminifu, Mungu mwenye kama wewe, hakika hakuna Mungu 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 kama wewe, wewe ambaye Bwana, wewe ambaye Bwana, oh, tuna uhakika mkono wako unatutunza wa Tanzania, tuna uhakika mkono wako unatulinda wa Tanzania, tuna uhakika mkono wako unatupa amani wa Tanzania.
Asante Mungu Baba, kwa maana hakika Bwana tunasimama sasa na neema yako Bwana uliotupa Mungu wa mbinguni. Umesema sisi ni makuhani na wafalme, tena ni taifa takatifu. Ukasema sisi ni maskani kwako Bwana, nasi hakika Mungu mwenye uweza tunavaa diria ya haki na ngao ya imani na chepeo ya wokovu, tukisimama sasa na neno lako uliosema katika Luka mstari wa 10 mstari wa 19, tukikanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu adui shetani, kila mipango yako ya shetani uliokusudia juu ya anga ile na juu ya ardhi na juu ya nchi ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunakukamata pamoja na maajenti wako, tunakufunga kukuseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Tuna uhakika, tuna uhakika, tuna uhakika hautowatuacha kamwe. Tuna uhakika utatupigania, utatushindia katikati yetu. We Bwana, utaishi, utaishi kwa ufalme wako, ukiokoa, ukiponya, ukuisha. E Mungu mwenye rehema, e Mungu mwenye rehema na neema, Mfalme. Oh Jesus, yes,
Roho zote ambazo za uharibifu ndani ya taifa letu hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
yes, yes, tawala Yesu, tawala Yesu, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tawala Yesu, kwa damu yako ya thamani, tawala Yesu, kwa damu yako yenye nguvu.
Kila namna ya roho zote chafu, roho zote za ushoga, roho zote za mahubiri mabovu, mahubiri ya dunia hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunazifuta ndani ya mioyo ya watu, tunazifuta ndani ya mioyo ya viongozi, tunaifuta ndani ya fahamu za viongozi, tunayafuta ndani ya viongozi wote wa nchi ya Tanzania, wa taifa hili la Tanzania, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo.
Oh, tawala Bwana, tawala Mfalme, tawala Mungu mwenye nguvu, tawala Mungu mwenye rehema, tawala Mfalme wa amani. Oh, tawala. Nuru yako iangaze, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze ndani ya taifa, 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 nuru yako iangaze ndani ya maisha ya Watanzania, ndani ya maisha ya Watanzania.
Kila namna kazi zako zote shetani hazina nafasi juu ya kazi, juu ya nchi, juu ya taifa hili, juu ya Mtanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakataa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakuinua wewe ndani ya taifa hili Bwana, ukalimiliki wewe mfalme, ukalitawale wewe Bwana, ukatawale ndani ya mioyo ya watu, ukatawale ndani Ya roho za watu, ukatawale ndani ya akili za watu, utupe macho ya kuona e Bwana, sasa na jinsi uonavyo e Mungu wa mbinguni, utupe masikio ya kusikia, tupate kuyasikia yale yanayokupendeza wewe.
Nuru yako Bwana iangaze kwenye mipaka ya Tanzania. Nuru yako Yesu iangaze ndani ya bara Afrika. Nuru yako Yesu iangaze, oh Mataifa yote duniani. E Mungu mwenye rehema, e Mungu mwenye rehema. Oh, tunajua ukitutawala wewe Bwana, tutakuwa na amani, tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha. Oh, tamalaki mfalme,
Hakika Mungu wa mbinguni, utuumbie wa Tanzania moyo wa ushujaa, moyo wa ujasiri, wa kukataa kila njia mbaya, wa kukataa kila tabia mbaya, wa kukataa kila namna ya uchafu.
tamalaki Bwana. Oh yes, oh yes, yes,
Oh Mungu mwenye uweza, Yesu shike wewe Bwana ndani ya kila Mtanzania, ndani ya kila Mtanzania, weka roho ujasiri wa kukataa kila namna ya uchafu ndani ya taifa, ndani ya mioyo yetu, akili zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
yes. Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme, tawala mioyo yetu Bwana.
Tunakushukuru Mungu Baba hata kwa ajili ya anga letu Mungu mwenye nguvu ndani ya sekta hii ya Kilombero, e Bwana, tunakushukuru hata kwa ajili ya kila mfanya biashara ndani ya maeneo ya Mungu Baba, kwa maana wewe ni Mungu unayetujua kwa majina.
Yesu mfalme, Roho Mtakatifu.
Umemjua baba yule, mama yule, dada yule, kaka yule kwa majina yake Mungu wa mbinguni, ukamkusudia akae mahali hapa ili upate kumbariki, ili upate kumuinua.
Asante Yesu, asante Yesu,
Nasi Mungu Baba tunakushukuru kwa maana hakika ahadi yako ni amini na kweli.
asante Yesu,
Mungu wa mbinguni ukapate kuzithibitisha ndani ya kila mmoja mmoja, e Bwana, na mkono wako wenye nguvu usituache e Bwana, usitupungukie Mungu wa mbinguni, usimwache awaye yote aliyokuwa Bwana.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu mfalme, asante Yesu mfalme, asante Yesu, asante Yesu,
Amani, amani yako Mungu Baba, Mungu Mwana ikapate kumfunika kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
asante Yesu, asante Yesu,
Aliyokuwa dhaifu akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu mwenye uweza, asiyokuwa hakika Bwana mwenye utambuzi wa kuweza kufanya lolote lile la kupendeza wewe.
asante Yesu, asante Yesu,
Wewe Roho Mtakatifu, kiongozi mwema, kampe ufahamu wako sasa e Bwana, kampe mafunuo yako Mungu mwenye nguvu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Baba, tunajikabidhi mikononi mwako pamoja na hakika Bwana anga hili tunaliweka mikononi mwako, na kila mwenye uhai na kila mwenye pumzi tunamweka mikononi mwako, tukiomba damu yako Yesu Kristo ambayo ni yenye uweza, yenye nguvu, yenye ulinzi, ikamwatamie kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
asante Yesu, asante Yesu Mungu mwaminifu, asante Yesu Mungu mwaminifu,
Asiyekujua akakujue wewe.
asante Yesu, asante Yesu,
Wewe Mungu unayeokoa, wewe Mungu unayegeuza fahamu za watu na nia za watu wakujue wewe. Hakika Bwana ukaangalia neno lako na kulithibitisha jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu Baba, kwa maana hakika wewe ni Mungu, umesema kwamba tukisali na tukiomba tuamini yamekuwa na kwetu, nasi tumepokea, tunasema asante. Oh, asante.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu mfalme,
Oh, asante. Oh, asante Shaddai. Asante Yehova Shama. Asante Yehova Yire, maana peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni Bwana.
asante Yesu mfalme.
Tunakushukuru e Bwana, maana tumepokea sasa na haja ya mioyo yetu, ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante Yesu Kristo mfalme, Mungu wa rehema na neema, mfalme wa amani, Baba wa utukufu. Asante kwa nafasi na kwa muda huu na kwa neema hii ambayo e Bwana umeiachilia juu yetu. Nasi e Bwana, neema hii tunaiachilia ndani ya maeneo haya e Bwana, ikazidi kutembea na kutenda kazi kwa utukufu wa jina lako. Nasi e Bwana ukazidi kutuuisha ndani yetu, ukazidi kutuimarisha ndani yetu, ukatuhekimishe kwa hekima yako na ufahamu wako kila wakati na nyakati na majira, tuzidi kujua wewe na zaidi ya kujua kwa utukufu wa jina lako. Utujaze nguvu na uweza na mamlaka yatokayo kwako Mfalme, ili tutembee katika ujasiri wa kutenda kazi pamoja na wewe kwa ajili ya kujenga ufalme wako sawasawa na mapenzi yako uliyokusudia hapa duniani kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni mwema na mtenda mema. Asante kwa fadhili zako na wema wako ulio pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Neema ya
Amen. Mwana Mungu ubarikiwe sana.
Amen.